Hello, hello, saseni guys, welcome back to my channel. Naitwa Susan Elian. Nataka kwa hii video nataka nijibu swali yenye watu wengi sana wameuliza. Hawa watu especially wana travel kwenda Kenya. Unajipata umemaliza contract yako and then haujui nini unafaa kukua nayo. Some of you mnaenda kwa mnaprocessiwa kila kitu na boss wenu na mkienda kwa airport mnarudi tena, ama mnaenda kwa airport pale delay, kusumbuliwa and all that. Niko na like two girls wenye washaifika airport wakalala airport hadi boss akapigiwa simu akuje tena amalizie the process ndo waweze kusafiri tena. Kumalizia the process ni kumaanisha warudi tena kwa nyumba wasubiri hadi boss afanye ile kitu inahitajika before you travel. Okay? Swali lingine ni watu wanashindanga wakiniuliza, ukienda Kenya lazima ukuwe umedungwa COVID-19 vaccine, lazima ukuwe umedungwa shindano tatu, mbili ama tatu. Sana sana zinakuanga tatu, kuna mbili na kuna booster ya mwisho. Lazima ukuwe umedungwa zile shindano za COVID, za corona, in short za corona. Lazima ukuwe umedungwa. Hiyo ndo swali nataka nijibu. Swali ya kwanza, no, si lazima ukuwe umedungwa shindano ya COVID nowadays, si lazima. You can travel kama hujadungwa shindano ya COVID. Swali ya pili, kwa nini watu wengi wanaendanga airport wanarudishwa juu boss hajamalizia process ya kuom? Ni nini haswa uanga kimebaki? Cause uko na exit, umelipiwa ticket, you have everything na bado umekataliwa kupita kwa airport. Nini haswa uko imebaki? Jibu ni wakati mtu unasafiri bila kudungwa COVID inakuanga must. And hata kama umedungwa COVID, shindano ya COVID nowadays ni must before uende airport ukuwa umefanyiwa test inaitwa PCR. PCR unafanyiwa 72 hours before you travel. Na hiyo ndo kabisa mabosi wengi hawafanyii wasichana. Unajipata boss amekufanyia kila kitu, lakini amesikia ungumu wa kulipa hii PCR. Inakuanga 150 ama 100 kwenye tuko Saudi kupimwa hii, kufanyiwa hii PCR. Unafaa kufanyiwa 72 hours before uende airport. So tusiseme 3 days. Unafaa hata ufanyiwe 2 days before uingie kwa airport. 2 days before you travel. Hii PCR ndo inaonyeshana either uko na magonjwa kwa mwili, uko na makorona, uko na nini. Hiyo ndo inaonyesha uko sawa, unaweza safiri, hauna ugonjwa yoyote, maybe kifua, maybe hizo makorona, vitu kama hizo. So if una plan ku travel, mabosi wengi sana wanapenda pesa, anaweza sema sitafanyia huyu PCR, siajui ni nini na nini kinahitajika. Before you travel, everything boss akuprocessie. Na 2 days before uende kwa airport, 2 days before you travel, make sure umepelekwa PCR. Failure to that, utaenda airport na utarudi kwa nyumba, ama utaenda airport na utasumbuliwa sana pale airport, utasumbuliwa, usumbuliwe. Na ukipata pale kwa check-in, ukipata mtu mwenye ni kiroho mbaya ama kiroho, ukipata tu mtu ako na mastress za kwake au mahasira za kwake, hata kuruhusu upite. Kuna wengine unaweza wapata pale watakuelewa and then watakuallow upite, but kumbukeni kila mahali kunakuwa na watu wazuri, wengine wabaya, visirani visirani. Unaweza pata pale kwa check-in mtu ako pale ako na mastress zake, life imemgonga, ako na visirani. Kama hauna PCR anakwambia tu rudi. Na ni hivyo tu, process yako ya kuenda ya kutravel imeisha hivyo. Unaweza pata mwingine akupeleke hivi hivi, akupeleke hivi hivi, but at the end atakukubalia usafiri. So in short, usikubali uende uriski pale kwa airport na haujui utapatana na nani pale kwa check-in. Make sure before utravel umepelekwa kupimwa, kufanyiwa test ya PCR, uende nayo tu kwa airport. Okay? Ukiona tu amekulipia ticket, amekupea ticket, okay? Amekufanyia kila kitu na hajakupeleka OC, wewe ndo unafaa umuulize, unanipeleka PCR test lini? Naenda kufanyiwa PCR test lini? Na hiyo inafaa kuwa 2 days before utravel. Ujaribu kumkumbusha ndo at least aone, ha, kumbe huyu anajua chenye mtu anafaa kuhitajika nacho. Atakupeleka upimwe na process yako pale airport itaenda tu nywe, itaenda bila stress, haraka tena sana. I hope mumenielewa guys. Si lazima, siku hizi si lazima udungwe COVID-19, sijui COVID-19, sijui mashindano tatu ama hizo mbili, si lazima. Nimesema sana sana zinakuanga tatu, kuna mbili hapa na hapa and then kuna hapa ya tatu inakuanga kama booster. Si lazima udungwe hizo shindano, but kusafiri lazima ukuwe na test inaitwa PCR.
PCR lazima ukuwe nayo before utravel na ikuwe imefanywa 72 hours before uende airport. Ikipita hapo itakuwa imeexpire na utahitajika ufanye ingine. Unaweza fanyiwa 4 days before ama hata 3 days before na ufike kwa airport upate imeexpire. So ile kitu unafaa kufanya ni fanyiwa PCR test 2 days before uende kwa airport. Nimesema inakuanga expired after 72 hours, but unaweza fanyiwa 3 days before na ufike airport, ile time ya check in sijui nini, ikifika ni time ya kuangalia hii PCR test yako wapate already ime expire. Na hata kama ime expire na hours ama 30 minutes ama 1 hour ama 20 minutes, hiyo haikubaliwi, watakurudisha tena, enda ukapimwe tena. So fanyiwa PCR test 2 days before uende kwa airport. Okay? I hope mtu mwenye hakuwa anajua ameshika hiyo kitu. Usikubali Waiguru wako ama watoto wako hapo wajisaulishe ati wewe hufai kudungwa ati sijui nini. Wasikudanganye. PCR test ni must. Ile kitu yenye si must saa hii ni hizi ma COVID sijui mashindano, hizo si must. COVID vaccine hiyo si must saa hii, but PCR ni must. Thank you so much for watching.